Tunapokuja kwenu kuomba kura zenu, tunatoa ahadi kutekeleza haya yaliyoandikwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani hii ndio inatuelekeza kama Chama cha Mapinduzi kwamba tufanye nini, tuna vipaumbele gani, mkituchagua tarehe 28 ni yapi tutayatekeleza. Katika hiki tunayo mambo makubwa 6 tutakayoenda kuyatekeleza katika kipindi cha miaka 5 kama mtatuchagua. Hapo vipi? Mambo hayo ni kama haya yafuatayo. Jambo la kwanza tunalolisema sisi, tunataka tuheshimu utu, usawa na haki ya kila Mtanzania, lakini tuwe na viongozi walio bora kuanzia juu mpaka hadi kwenye vitongoji. Huo ndio msimamo wa Chama cha Mapinduzi. Hapo vipi? Hapo vipi? Tunataka viongozi imara wa namna hiyo. Viongozi hao hawatapatikana chama chochote, bali watapatikana kwenye Chama cha Mapinduzi ambacho kinawaunda, kinawatengeneza, kinawaandaa na kuwafundisha na kuwakabidhi majukumu ya kwenda kufanya. CCM oye! Hilo ni la kwanza. La pili, tunataka tujenge uchumi mkubwa wa kisasa, uchumi unaojengwa kwa misingi ya kuwa na viwanda vya kuongeza thamani ya mazao yetu, wa kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani, wa kuchakata mazao yetu na kuhakikisha kwamba watoto wetu sasa wanaajiriwa kwenye viwanda hivyo, lakini pia kuboresha huduma za uchumi, huduma za jamii na miundombinu ya kisasa, ili uchumi uwe wa maana, ulete manufaa, upunguze umaskini, kila Mtanzania afaidi uchumi wa namna hiyo. Hapo vipi? Hilo ni la pili. La tatu, tunaelewa nchi yetu, Watanzania walio wengi, asilimia karibu 80 ni wakulima wa nchi hii. Uongo kweli? Ni wakulima wa nchi hii. Kwa hiyo tunataka mkitupa nafasi tufanye mageuzi makubwa kwenye nyanja, kwenye upande wa kilimo, kwenye mifugo na kwenye uvuvi, ili kusudi kama nchi tuweze kujitosheleza kwa chakula, lakini pia tuuze tupate fedha za kigeni zitusaidie katika kuleta maendeleo ya wananchi hapa nchini. Hapo vipi? Hapo vipi? Na sisi ndio maana tunakuja na msemo ambao tunausema, kilimo ni maisha yetu. Kilimo ni nini jamani? Maisha yetu. Ndio maana tunataka kufanya mabadiliko makubwa, tuwe na zana bora, tuwe na masoko ya uhakika, tuwe na kila kitu kinachohusiana na kilimo. Kwa nini tunataka kufanya hivyo? Kwa sababu tunajua bila kilimo hamna chakula. Uongo kweli? Na usipokula huwezi kufanya kazi yoyote. Uongo kweli? Ili ufanye kazi yoyote lazima kwanza uwe umeshiba. Kwa hiyo kumbe kilimo ndio maisha yetu. Bila kilimo hakuna maisha. Uongo kweli? Kwa hiyo ndio maana tunasema kilimo maisha yetu. Na mimi naomba niwasalimie. Kilimo, kilimo, kilimo. Bila kilimo hakuna maisha. Uongo kweli? Sisi tuko hapa kwa sababu jana tulikula na leo tutakula na kesho tutakula, si ndio? La nne, tunataka huduma bora za afya, za elimu. Elimu itolewe bure kuanzia shule za msingi mpaka sekondari, wakienda chuo kikuu wakopeshwe mikopo. Tunataka umeme, tunataka huduma za barabara, tunataka makazi bora. Hilo ndio kipaumbele cha nne cha Chama cha Mapinduzi. Hapo vipi? Lakini na maji pia yasambazwe. Cha tano, tutaheshimu ubunifu. Tunataka tuheshimu science ili tuletee ugunduzi wa teknolojia za kisasa zile zitakazorahisisha maisha yetu, na wale watakaoonekana ni wabunifu tuweze kuwaendeleza, watengeneze zaidi, wagundue vitu vingi vilete manufaa yetu. Pale Tunduma kuna kijana ni darasa 7 lakini katengeneza helikopta. Uongo kweli? Akatengeneza ile helikopta. Ile helikopta ile anairusha juu inaruka, ila kuishusha chini ndio bado hajajua namna ya kubonyeza. Kwa hiyo inabidi aizime adondoke nayo. Sasa kazi yetu sisi tunataka vijana wa namna ile waendelezwe, wasaidiwe, wapewe uwezo ili wafanye ubunifu wa namna hiyo wa teknolojia mbalimbali ili ilete maendeleo hapa nchini. Hapo vipi? Ya sita na ya mwisho, tunataka tutengeneze ajira kwa vijana wetu zisizopungua milioni 6, ili kijana wako, mtoto wako, Mtoto wa jirani, mtoto wa binamu, shangaze, mjomba, waliosoma na ambao hawakusoma, wanaohitaji ajira waweze kuajiriwa, wapate ajira. Hapo vipi? Ndio maana Magufuli ametangaza ajira 12,500 za walimu hapa nchini, wataajiriwa sasa hivi. Lakini kama Chama cha Mapinduzi tunaahidi milioni 8 kipindi cha miaka 5 ajira tutazitengeneza, ili ajira hizo zikitengenezwa watu wapate ajira. Hapo vipi? Moja, tutajenga barabara hii barabara ya lami, tunataka tuipanue, imo kwenye hii ilani. Tutaipanua kutoka Igawa mpaka Tunduma. Watu mbalimbali watafanya kazi kwenye hii barabara. Hiyo ni ajira, sio ajira? Ajira sio ajira? Tunataka ipanuliwe, watengeneze na sehemu zile ambazo watu watakuwa wanavuka. Pale ambapo pana watu wengi waweke na daraja la juu, watu wawe wanapita juu. Hapo vipi? Hapo vipi? Haya yote tunayasema kwenye hii ilani, ndio tutaenda kuyatekeleza. Lakini ili tutekeleze hayo, lazima tuwaambie kwenye kipindi cha miaka 5 mliotuchagua tumetekeleza yapi, yamebaki yapi. Haya ambayo yamebaki tuende kuyasimamia. Hapo vipi jamani?